Movie yetu inaanza na mrembo anaitwa Melanie. Alikuwa mtaani hapa anunua vitu. Kwenye kibanda kulikuwa na ndala ya mtoto pale. Mrembo sakavuta akaweka kwenye mfuko wake alafu akatembea. Yaani ameiba ndala moja ya mtoto. Alipofika mbele akakutana na duka jingine tena na penyewe akaiba akatembea. Ni mdada ambaye ni mwizi, anaiba vitu vya watu hovyo. Sasa alipofika nyumbani, Melanie akaanza kujilaumu aisee. Sasa nimeiba ndala moja ya mtoto hii naipeleka wapi? Haya, kuna hizi sijui snacks hizi. Mrembo anadai ninazo nyingi ndani. Sasa why nimeiba hii moja? Mrembo anajiuliza kwamba kwa nini ameiba hivyo vitu. Upande wa pili tunakutana na hikapo, mchizi anaitwa Hanks, mrembo anaitwa Tiana. Wako hapo wanafanya interview. Hawa ni wafanyabiashara maarufu kweli kweli ambao wamefanikiwa sana katika biashara na ni kapo. Kwa hivyo wako hapo wanafanya interview kueleza namna ambavyo wameweza kufanikiwa kwenye biashara na ni kapo. Sasa kwenye hii interview Tiana akaonekana anaongea sana, kitu ambacho Hanks akasema Tiana anapenda sana kuongea. Kwa hivyo muda mwingi sana waga mimi namsikiliza yeye, kitu ambacho Tiana kikamkera kweli kweli. Waliporudi nyumbani ilikuwa ni bonge moja la ugomvi. Tiana analalamika kweli kweli kwamba Hanks amemwaibisha kwenye interview kwa sababu amemfanya aonekane yeye kuwa ni kilopolopo sana, anaongea mno. Hii kapo bwana kwenye media inaonekana ni kapo fulani hivi bomba sana ambayo imejaa upendo wa hali ya juu. Lakini huku nyuma ya pazia kumbe kila siku ndani kinawaka balaa. Ni kapo ambayo haipiti siku bila kugombana na kwao ni jambo la kawaida. Huku kwa Melanie yuko hapa anaanuanua nguo. Sasa sakapita na nguo za majirani. Kama kawaida yake anaiba balaa. Sasa akiwa hapa majirani bwana wanagonga mlango kwamba kuna nguo zimepotea na hawajui zimeenda wapi. Melanie amekaa ndani amekausha kweli kweli kama vile hamna mtu ndani. Sasa kuna hizi nguo ambazo kaiba, sijui ni chupi, sijui sidiria hizi, akawa anazificha pale kwenye masofa yake. Mrembo anaiba balaa, yuko hapa ametulia. Huku kwa Hanks na Tiana leo kulikuwa na kikao cha wafanyabiashara, kwa hivyo wanaenda huko kwenye hicho kikao. Melanie akiwa hapa anapigiwa simu. Melanie waga ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya mitandao, anafanya mambo ya skin care na nini na kuuza cosmetics. Akawa amepigiwa hapa simu kwamba kuna mtu anahitaji mzigo. Sasa akawa ameelekezwa kuwa kuna kikao cha wafanyabiashara, huyo mtu pia naye yuko huko kwenye hao wafanyabiashara. Kwa hivyo akaomba Melanie ampelekee huo mzigo huko kwenye hicho kikao. Melanie kabla hajaenda kwenye hicho kikao akamuomba kwanza hapa Mwenyezi Mungu kuwa amsaidie kwa sababu anaenda kuonana na watu wazito, kwa hivyo asije akaiba vitu vya watu akajaibisha. Sasa Melanie inaonekana anaibaga lakini hapendi, lakini tu inatokea naiba. Tutakuja tujue mbeleni ana shida gani. Kweli bwana akawa ameenda huko. Baadaye Melanie amerudi nyumbani, yuko hapa anajilaumu kweli kweli, kuna kitu kaiba. Sasa upande wa pili Hanks na Tiana hapa kama kawaida yao, ugomvi kwao ni kama maji ya kunywa, kitu kidogo tu Tiana analipuka. Sasa Tiana yuko hapa anafoka kweli kweli, anadai kuna kitu Hanks kamfanyia, lakini Hanks amsikilize kwa sababu Hanks bwana tangu jana ametoka kwenye kile kikao, wallet yake haioni, ameshatafuta nyumba nzima haioni wallet yake. Kesho yake asubuhi na mapema Melanie akaenda ofisini kwa Hanks. Amefika hapa ameomba nafasi ya kukutana na Hanks, lakini secretary anamwambia huwezi kuonana naye bila appointment. Sasa akiwa hapa anamuona jamaa anapita, basi mrembo akamkimbilia anamwambia samahani na shida na wewe, lakini Hanks hakutaka kumsikiliza kwa sababu alijua tu ni moja kati ya mashabiki, si unajua yeye ni star. Lakini Melanie akaendelea kusisitiza kuwa ana shida na Hanks. Baada ya kuonekana ni msumbufu sana, mabodyguard bwana wakamchukua akamtoa pale asimsumbue tajiri. Sasa Melanie yuko hapa anasema, jamani, hizi hela mimi nitazitumia, najaribu kadri ya uwezo wangu, lakini naona kama nashindwa. Sasa Melanie ndo aliyeiba wallet ya Hanks. Sasa mrembo sijui kawaza nini, ameona arudishe ile wallet, lakini hajapewa nafasi ya kusikilizwa. Baadaye Melanie yuko hapa, rafiki yake anamsimulia kila kitu kilichotokea. Sasa Melanie waga anampenda kweli kweli Hanks, yani ni crush wake, so unajua tena mtu maarufu yule. Sasa Melanie waga anatamani hata tu apate japo sekunde mbili za kukaa na Hanks asikie japo harufu yake. Sasa alipopata nafasi ya kuiba ile wallet yake, sasa hivi yuko anahangaika kuirudisha, anataka apate nafasi japo ya kuongea naye japo sekunde mbili tu. Ndio maana hataki kumpa ile wallet secretary wala bodyguard wa Hanks, anataka yeye ampe Hanks mwenyewe. Basi bwana Melanie siku moja tena akaibuka hapa, Hanks alikuwa hapa na bodyguard wake.
Sasa Hanks bwana leo akampa nafasi amsikilize kwa sababu amekuwa ni msumbufu. Basi bwana Melanie akaambiwa kae aeleze shida yake. Mrembo bwana sakatoa ile wallet. Kitu ambacho Hanks alishangaa kweli kweli, akamuuliza umetoa wapi? Mrembo akasema niliokota nje ya jengo ambalo mlifanyia kikao cha wafanyabiashara. Lakini Hanks alipomtazama mrembo alivyokuwa akizungumza akagundua kuna kitu anadanganywa. Akamuuliza una uhakika? Mrembo akasema ndio, mbona sasa nimerudisha wallet yako alafu unaanza kuhisi kama mimi ni mwizi? Watu hamnaga shukurani kabisa. Mrembo akataka kuamka pale aondoke. Jamaa akamwambia naomba ukae. Mlinzi akaingilia kati akamwambia mrembo kaa, basi akakaa pale. Sasa Hanks akapigiwa simu, akawa ametoka ili aongee na ile simu. Sasa mchezo wakati anarudi kwa macho yake akamuona Melanie anaiba kijiko aise pale mezani. Sasa mchizi amerudi amekaa, akamuuliza kijiko changu kimeenda wapi? Melanie akasema sasa mimi unauliza kijiko mimi kinanihusu nini jamani? Akasema hapana, mimi nimeona kila kitu. Unataka nimuite manager aje atuoneshe kwenye CCTV camera? Mrembo baada ya kusikia hivyo akakitoa kile kijiko aise. Akasema naomba unisamehe sana. Kwa ile aibu kubwa akawa amenyanyuka pale na kuondoka aise. Alafu mchizi hakumfanya chochote, akamwacha akaondoka. Jioni jamaa amerudi nyumbani, yuko hapa anawaza kwelikweli kuhusu Melanie. Atakuwa na shida gani yule binti? Mbona anaiba? Sasa kesho yake akamwambia driver wake kuwa huyu ni bodyguard wake pia, naomba umfuatilie yule binti na uweze kunipa taarifa zake zote kuhusu maisha yake. Bodyguard akasema hakuna shida boss. Baadaye mchizi akiwa hapo ofisini, bodyguard wake anakuja anadai kwamba amepewa video za CCTV camera kutoka kwenye lile jengo ambalo walifanyia kikao cha wafanyabiashara, na zinaonesha zile video kuwa Melanie aliiba ile wallet ya Hanks na sio kwamba aliokota kama alivyodai. Lakini cha kushangaza, Hanks akamwambia bodyguard wake kuwa nenda kawaambie hiyo video waifute, alafu mimi nitawalipa kiasi chochote cha pesa watakachokitaka. Lakini pia akasema naomba ufuatilie kuhusiana na kile nilichokuambia, nataka nijue kila kitu kuhusiana na yule binti. Bodyguard alishangaa sana ise. Akasema hakuna shida boss, nimekuelewa. Baada ya muda fulani kupita, Hanks akawa amepata data zote za Melanie. Siku moja bwana akaibuka kwa Melanie. Melanie anafungua hapa mlango, whoop, anamkuta hapa jamaa. Kafunga kwanza mlango, akaenda kusafisha mazaga yote, haya ni ya wizi yote, akayaweka chini ya meza. Kisha akamfuata mchizi akamwambia, vipi, umekuja kunikamata? Jamaa akasema hapana, mimi hata siko hapa kwa ajili ya kukukamata. Basi akakaribishwa ndani. Hanks akamuuliza swali moja tu kwamba kwa nini unaiba? Lakini Melanie hakuwa na majibu ya kueleweka zaidi ya kusema tu kwamba naomba uniache. Sasa mchizi bwana anasema, akamwambia Melanie kuwa alikuwepo kaka yake ambaye kwa sasa ni marehemu, alikuwa na hilo tatizo pia kama la Melanie, kuiba vitu, lakini sio kwamba anapenda, ila anajikuta tu anaiba, ni kama ugonjwa wa akili ambao mtu anakuwa nao. Kwa hiyo lile ni tatizo kama matatizo mengine. Jamaa akasema kama atapewa nafasi ya kumsaidia Melanie, yeye yupo tayari kumsaidia. Jamaa anadai kuwa alishindwa kumsaidia kakake, lakini anaweza akafanya kwa Melanie. Huku Tiana yuko na bodyguard wake anaitwa Gabu. Sasa Tiana akawa anamuuliza bodyguard wake kuwa hivi Hanks mbona sasa hivi ni kama hayuko sawa, ni kama kuna mtu ameteka ufahamu wake wa akili, ana kitu gani yule? Gabu akamueleza kila kitu madamu wake kuhusu Hanks kuwa ni Melanie ndo anayemweka bize Hanks. Sasa baadaye jamaa amerudi nyumbani akapokelewa hapa na Tiana. Leo kitanuka kweli kweli hapa. Tiana anamuuliza Hanks, vipi bwana, Melanie mzima? Chiza alishtuka kweli kweli, ameambiwa na nani? Tiana akasema, oh, ulidhani sijui, ulidhani sitajua, umeanza malaya, foka kweli kweli pale. Sasa mchizi akakoswa hata namna ya kumweleza Tiana kwa sababu Tiana tayari yeye akasha panic moja kwa moja, hataki kusikia elezo lolote kutoka kwa Hanks. Sasa mchizi kila ambapo Tiana anakuwa anapayuka, mchizi yeye anaondoka pale, anampisha, anamwacha na makelele yake. Tiana anafoka kweli kweli, anamfuata huko huko chumbani, yani ni Baada ya siku kadhaa Hanks akapeleka vitabu vya kutosha kwa Melanie ili asome kwanza, ajue tatizo lake ni nini kabla hajaanza matibabu ya kisaikolojia. Sasa mazoea kati ya Hanks na Melanie yakaanza kujengeka. Muda mwingi Hanks anakuwa anazungumza na Melanie kwenye simu, wanaongea vitu mbalimbali, wanacheka, wanafurahi. Tena anafanya hayo yote mbele ya mpenzi wake Tiana. Sasa kuna hii siku Tiana alikuwa ameshinda tuzo ya moja kati ya wanawake wafanyabiashara wapambanaji Nigeria.
Sasa mchizi katika kupiga picha akawa yeye busy na simu, yani muda mwingi sana anakuwa na chati na Melanie. Wamerudi nyumbani, Tiana akakiamsha kwelikweli kwamba amemwaibisha. Media zilikuwa pale, watu wanachukua picha, watu wanachukua video zinaruka hewani, lakini yeye yuko busy jamaa na kuchati badala ya kuconcentrate na pale. Sasa jamaa bwana leo kwa mara ya kwanza akamchana mtoto wa kike kuwa amechoka makelele yake, na anadai kwamba hili penzi livunjike tu, kila mmoja ashike 50 zake, kitu ambacho Tiana hakuamini kabisa. Lakini jamaa ndo akawa amemaanisha hivyo kwamba hamtaki tena mtoto wa kike, anadai kuwa amechoka, hataki tena makelele. Tiana akamwambia, wewe umelewa wewe, pombe zako zikiisha utajua wapi pa kunipata. Akawa ameondoka pale kwa hasira kinyamu, huku akiwa anafoka balaa. Sasa baada ya Hansi kuachana na Tiana, akapata muda mwingi wa kuwa na Melanie. Wanasoma vitabu, jamaa anamwelekeza namna gani ya kufanya ili kuepukana na hilo tatizo. Wakajikuta wamezoeana sana, wakaingia kwenye urafiki, urafiki ukazaa hisia za kimapenzi ndani yao. Siku moja wako hapa wanapikapika hapa, saa ngapi bwana wasitake kujikisi, lakini ghafla mlango wa Melanie unagongwa. Da, jamaa alilaumu kweli kweli. Sasa amerudi nyumbani, yuko hapa anamfikiria kinyama mtoto wa kike. Usiku huu ikabidi apige simu kwa mtoto wa kike akamwambia, vipi, nakuja hapo sasa hivi. Melanie mwenyewe alishangaa, akasema hakuna shida, si unajua tena mtoto wa kike naye anampenda mchizi. Sasa jamaa bwana leo akamwambia mtoto wa kike kuwa anataka amtoe out siku moja. Melanie akakubali. Basi bwana, siku ilipofika kweli wakatoka out. Mchizi bwana leo ikabidi aeleze hisia zake kwa mtoto wa kike, akamwambia anampenda sana na anahitaji kuwa naye kwenye maisha yake. Mtoto wa kike bwana, kwa vile tayari naye alikuwa ameshatokea kumpenda huyu mchizi hata kabla hawajafahamiana, akakubali na rasmi wakiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi aisee. Sasa wakati wa kuondoka pale ikabidi wajipige makisi ya kutosha. Si unajua tena ndio hivyo, wameshaingia sasa rasmi kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa wao wakiwa hawana hili wala lile, kumbe kuna watu wanaowafuatilia na wanawapiga picha. Sasa kumekucha asubuhi, jamaa anapigiwa simu nyingi sana, anaambiwa kwenye internet kashaharibu kazagaa yeye na Melanie. Jamaa alipagawa kweli kweli. Si unajua tena jamaa ndio hivyo, inajulikana kuwa yupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo kuonekana yuko na Melanie manake ni kwamba jamaa anamchiti mwanamke wake. Hali ya kuwa yeye na Tiana wameshaachana kitambo, lakini sema ndio hivyo, haikuwa public. Sasa ile skendo ikawa ni mbaya sana kwa upande wa mchizi, kwa sababu kuna makampuni ambayo alikuwa anafanya nao kazi akaonesha kama kutaka kuvunja mikataba yao. Sasa jamaa akakaa chini na timu yake wakashauriana kuwa inabidi jamaa afanye interview na Tiana akiwepo, akanushe, adai kwamba zile ni skendo tu, kuna watu wanataka kumchafua. Tiana bwana akawa amekuja hapa kwa mbwembwe kweli kweli, mtoto wa kike tabasamu tele usoni. Sasa jamaa kupiga hesabu chapchapu akagundua Tiana ndo atakuwa amehusika kwenye huu mchongo ili kumharibia mchizi. Jamaa akageuka mbogo pale akataka kumfurumua mabanzi, lakini msaidizi wake bwana akamtoa pale, wakatoka nje. Jamaa anapiga simu kwa Melanie, Melanie hapokei simu. Piga simu, Melanie hapokei simu. Tangu skendo imetoka, Melanie hapokei simu ya mchizi. Jamaa bwana akawa ameenda kwa Melanie, lakini akakuta mlango umefungwa. Mlinzi anamwambia kuwa Melanie amesafiri. What? Hey. Jamaa hana taarifa yoyote aisee. Jamaa akaendelea kupiga simu ya Melanie, lakini Melanie hapokei simu aisee. Sasa jamaa bwana ikawa hana ujanja, ikabidi tu akubali kwenda kufanya hiyo interview ili kusafisha ile skendo. Sasa jamaa akiwa hapa ndo anatakiwa sasa aongee kwamba ile ilikuwa ni skendo tu na nini, kuna watu wanataka kumchafua. Jamaa akaona uongo bwana, siwezi kuongea uongo, mimi nampenda kweli yule binti. Jamaa akanyanyuka pale akataka kuondoka, lakini akarudi akakaa akasema Melanie anaumwa, ana tatizo la afya ya akili ambapo inampelekea yeye kufanya vitu ambavyo hawezi kuvicontrol. Sio kwamba anapenda, hapana. Sasa akadai kwamba yule sio mwizi kama ambavyo watu wanamuona kuwa yeye ni mwizi, bali ni mtu ambaye anahitaji msaada kwa sababu ana tatizo la afya ya akili. Na mimi nimejitolea kumsaidia Melanie, na katika kumsaidia tumejikuta tunazoeana sana, tumejikuta tumekuwa marafiki kwa sababu muda mwingi tuko pamoja. Sasa anaongea hivyo huku Tiana yuko pale pembeni anamsikiliza tu mchizi huo ujinga wake. Jamaa akaenda mbali zaidi akasema, na nimejikuta nampenda sana Melanie. What? Tiana aliamka alimpiga banzi, alafu akaondoka pale aisee. Jamaa hakujali, akaendelea akasema, Melanie, popote ulipo jua kwamba nakupenda sana Na utakapoiona hii video tambua kuwa mimi niko hapa na kusubiria Melanie na kuhitaji katika maisha yangu na kupenda mno. Do, jamaa kajimaliza kweli kweli mbele ya vyombo vya habari aisee. Ngome ikaruka, Melanie bwana kweli akaiona ile video. Mlango na gongwa Melanie kwenda kufungua uso kwa uso na Hanks. Sijui jamaa nani kamtonya kuwa mrembo yuko hapa. Wakaingia ndani, jamaa hata kusubiri aisee. Akatoa pete akapiga goti akamwambia, "Would you marry me?" Do. Mtoto wa kike hakuwa na maelezo mengi zaidi ya kusema yes. Sasa wakiwa katika harakati za kuingia kwenye ndoa rasmi, ikabidi waende hospitali kwenda kufanya check up na nini, lakini kwa bahati mbaya wakajikuta wote wana the same genotype, yale mambo ya vinasaba na nini. Kwa hivyo kutokana na hiyo situation, manake ni kuwa hawawezi kuoana kwa sababu watazaa watoto ambao watakuwa na ugonjwa wa sickle cell, ambapo ni wachache sana ambao husurvive. Kwa hivyo ili kuepuka hilo, manake watu kama hawa aga hawaruhusiwi kuoana ili kuepusha mambo kama hayo. Do. Sasa wote hapo wako wanajiuliza kuwa tunafanya nini? Kila mmoja hana jibu aise. Hapo ndo nakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Just Before Forever. Sasa sijui hawa watu wataoana hivyo hivyo tu ama vipi, hatujui. Na je, kuna part 2 ama hapa ndo imefika mwisho? Mi pia sijui hilo.